Leo okay, kikubwa ni hivi, wewe mwanaume ushawahi kushiriki tendo alafu wakati wa kupiga bao ule kikatoka kidude kidogo tui, kimeisha, yaani kama vile umetema mate. Sasa kuna jinsi ya kukwepa swala kama hili, kuna jinsi ya kuimarisha au kuongeza nguvu au sema sio nguvu, kuongeza idadi ya mbegu, kuongeza wingi au ubao unaopigwa. Kuna mambo mengi sana yanafanyika kwa ajili ya kuongeza wingi wa mbegu za kiume katika mwili wako. Lakini kwanza kabisa, please naomba subscribe, share, like na comment. Okay, kati ya njia ambazo zinasababisha au zinaweza kusaidia katika kuongeza wingi wa mbegu za kiume katika mwili wako, kwanza ni kula lishe bora. Chakula unachokula kina determine status yako. Ukiacha tu the way you look, ngozi yako ikoje, sijui nini, kina determine status yako kwenye masuala ya wingi wa mbegu zako. Punguza matumizi ya vyakula vya sukari mfano na vyakula vya ngano. Ongeza zaidi matunda na mboga mboga za majani na mafuta yenye afya. Utashangaa. Utashangaa. Chakula ni kila kitu. Yaani fanya kila kitu. Ukila ovyo tu unaharibu. Kuna vitu vingi sana vya kuacha. Acha, lakini sukari iliyozidi achana nayo kabisa. Yaani kama unafikiria kabisa kuongeza idadi ya mbegu zako za kiume, achana kabisa na sukari na vyakula kula vya ngano. Kula matunda tu, kula mboga mboga za majani, utapata wingi, yaani mbegu zitakuwa nyingi kupita kiasi zinazozalishwa. Lakini pia acha ya pili ni uache kutumia matumizi ya kahawa na matumizi ya vinywaji vyenye caffeine. Kama watoto wanakuwa na mbegu chache, hivi vitu yani sio vya kugusa, sio vya kugusa kabisa. Unaachana navyo, tafuta kitu mbadala. Alafu na matumizi ya kitunguu saumu. Kitunguu saumu bwana kina selenium na pia kinaondoa sumu mwilini. Vitu hivi viwili, kuondoa sumu na kuwa na selenium, kinaongeza spidi ya mbegu. Vile vile kitunguu saumu kina allicin ambayo inaongeza msukumo wa damu kwenda kwenye uume. Kwa ukiacha tu mbegu kuongezeka, itakusaidia hata kusimama vizuri, kwa sababu msukumo wa damu unapokuwa mzuri kwenda kwenye uume na kusimama vizuri. Lakini pia kujitibu, unaweza kuongeza kitunguu saumu kwenye chakula unachopikia. Kila chakula unachopikia wewe tia kitunguu saumu, sababu kuna unatia harufu nzuri nini, umeona. Lakini pia unaweza ukatafuna punje 2 mpaka 3 kila unapoenda kulala, au unaweza kukatakata hizo punje vipande vidogo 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 vidogo, kisha unakunywa na maji. Unashauriwa usile zaidi ya punje 3 kwa siku za kitunguu saumu. Inasaidia sana. Kitunguu saumu kinasaidia sana sana kwenye afya ya uzazi wa mwanaume. Pia kuna matumizi ya mayai. Mayai sasa yanatumika kama mbadala wa uhakika zaidi katika kuongeza wingi wa mbegu pamoja na kuongeza spidi au kasi yake, kwa sababu mayai yana vitamini E nyingi sana na protein ya kutosha. Vitu viwili hivi ni muhimu sana katika kuongeza mbegu pia na kuongeza spidi ya mbegu zenyewe. Kwa tumia mayai ya kienyeji zaidi, sio ya nani ya kisasa. Tumia mayai ya kienyeji zaidi, utaona matunda yake. Pia kuna matumizi ya spinach. Mboga ya spinach ina folic acid ambayo ni muhimu katika kuongeza wingi wa mbegu za kiume. Kwa kama una skip kula spinach, ndugu yangu, unakosa mambo kama haya. Pia kuna kula ndizi. Hizi ndizi mnazoziona hizi, haya matoke ya ndizi yana magnesium, yana vitamin B na vitamin C, ambayo vitu hivyo ni muhimu sana kwa ajili ya kutengeneza mbegu za kiume. Vile vile ndizi na kimeng'enya kimoja hivi kimoja adimu sana kinaitwa bromeliad. Hiki bromeliad ambacho inaweza kusaidia kuziweka sawa homoni zinazohusiana na tendo la ndoa. Kwa hiyo kadri zinapoziweka sawa, mbegu zinazalishwa kiwango kinachotakiwa, misuli inakaa sawa, inasaidia sana kuongeza mbegu za kiume. Pia kuna matumizi ya mbegu za maboga. Siku hizi wanauza kina mama mtaani huko, unaona sehemu nyingi sana. Mbegu za maboga zina kiasi kingi sana cha madini ya zinc ambayo ni muhimu katika kuundwa na kutengenezwa kwa mbegu za kiume na homoni ya testosterone. Vile vile hizi mbegu hizi zina vitamini B, C, D, E na K ambazo zote ni vitamini muhimu katika kuongeza hamu ya kushiriki tendo la ndoa na nguvu kwa ujumla. Kwa hiyo ukila mbegu za maboga sio tu Kuongeza idadi ya mbegu, lakini pia utakuwa na nguvu katika kushiriki tendo la ndoa. Lakini kuna kula zaidi mboga mboga za majani kama nilivyosema mwanzoni kabisa, inapunguza homoni ya estrogen mboga za majani, hivyo inafanya homoni ya testosterone ipatikane kwa wingi na kiurahisi. Kwa hiyo kitendo kile kinasaidia katika kufanya mbegu zako zizaliwe kwa wingi sana bila kipingamizi chochote. Pia kuna kunywa maji mengi kila siku. Kutokunywa maji mengi kuna yaani kutokunywa maji mengi kule ya kutosha kila siku kuna uhusiano wa moja kwa moja na kupungua kwa wingi wa mbegu. Mbegu zako zimetengenezwa kwa maji, zipo kwenye hali ya kimiminika. Kwa hiyo maji ni kati ya pati kubwa sana ya mbegu. Kwa kunywa maji ya kutosha kunasaidia sana kutengeneza kwa mbegu nyingi. Kufanya hivyo pia kutengeneza na pia inatengeneza uzito wako. Unaweza kuhitaji maji, yaani kunywa maji kutokana na uzito wako. Unaweza kunywa lita 2 mpaka 3 kwa siku depending na uzito wako. Pia unatakiwa utumie vyakula vingi vyenye folic acid. Kama nilivyosema, kuna mboga za majani zile, kuna karoti, maparachichi, mbegu za maboga nishasema, kuna ufuta, kuna alizeti, kuna maharage, machungwa, mapapai, bamia na kuendelea. Vyote vyenye folic acid vinasaidia sana katika kuongeza idadi ya mbegu za kiume. Kwa ni hayo tu, mwanaume mwenzangu, hakikisha wadhaliliki, sio unapiga bao hata kwenye kisoda lijai bwana, mambo gani haya? Ya bao kweli kitu mpaka unafurahi kisha acha bwana. Kwa kuzingatia hayo, unaweza kuongeza idadi ya mbegu za kiume katika mwili wako. Asanteni sana kusikiliza, asanteni sana sana. Please msisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment kwa ajili ya support yenu. Thanks a lot.